Sisi ni wazalendo, sisi ni wazalendo. Maendeleo jamani tunayaona.
Leo tunakwenda kumwangalia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, namna ambavyo amefungua milango kwa sekta binafsi kuwekeza hapa nchini. Tunashuhudia Wakala wa Ufundi na Umeme Tanzania TEMESA kwa niaba ya serikali wanakwenda kushirikiana na kampuni ya Azam Marine katika uwekezaji, usafirishaji wa vivuko katika eneo hili la feri Magogoni jijini Dar es Salaam. Tukio hili limefanyika hapa Dar es Salaam. Mimi naitwa Beni Mwanantala.
Pongezi kwa Samia, kipenzi chetu.
Katika mashirikiano hayo, pamoja na mambo mengine, TEMESA na Azam tumekubaliana yafuatayo. Kampuni ya Azam itafanya uwekezaji utakaogharimu jumla ya shilingi bilioni 5.98 utakaojumuisha ujenzi wa miundombinu ya majengo ya kupumzikia abiria pande zote mbili, upande huu wa Magogoni na upande ule wa Kigamboni, pamoja na ofisi zake. Mheshimiwa mgeni rasmi, mashirikiano haya yanakwenda kupunguza kwa kiasi kikubwa changamoto kwa watumiaji wa kivuko hiki cha Magogoni Kigamboni. Kwa mfano tu, kwa sasa mwananchi anasubiri huduma kwa wastani wa dakika 45, wakati mwingine mpaka lisali moja. Lakini huduma hii itakapoanza, muda wa mwananchi kusubiri huduma ya kuvuka utapungua kuwa chini ya dakika 5.
Tanzania yangu, sisi ni wazalendo. Gazeti la
Tupelekee salamu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huu ndio uwekezaji unaojibu matatizo ya watu. Naomba tutumie fursa hii kujinasua kiuchumi kwa wale ambao kwa muda mrefu usafiri ulikuwa ni kikwazo. Leo Kigamboni inaunganishwa na Ilala kwa kutumia usafiri huu wa kisasa.
Ungane na mama, sisi ni wazalendo.
Nataka niwahakikishieni ndugu wananchi ya kwamba vivuko hivi tumevikagua na vimepata ithibati zote, na kwa hivyo vivuko hivi ni salama, na tunawashukuru sana Azam Marine na TEMESA kwa kufanya kazi na TASAC kwa pamoja kwa masikilizano. Mmekagua vizuri, na mimi na mkuu wa mkoa tulipata nafasi pia ya kuvikagua na tumejiridhisha kwamba hivi vivuko ni salama na viko katika standard nzuri kabisa ya kimataifa ya kutoa huduma kwa wananchi, na sasa viko tayari kutumika.
Unajisikiaje kuona vivuko vimeongezwa vina serikali?
Nimefurahi sana. Kwa hiyo nashukuru mambo yameenda vizuri. Tulikuwa na kivuko kimoja tu sasa hivi, lakini sasa tuna vivuko vingi, nafikiri tija itaongezeka na mambo tena vizuri zaidi.
Najisikia amani kwa sababu mtu unakuwa unawahi kufika kwa nini sehemu unaenda kwa wakati. Kutokana na vivuko vimeongezwa, hakuna kuanza foleni tena.
Sisi ni wazalendo, tuungane na mama, sisi ni wazalendo.